Sita. Nina machungwa yangu sita ambayo inatakiwa yakusanywe kwenye kile kindoo yote sita. Yakishakusanywa yana kifaulu ndani ya dakika moja, anapewa zawadi ambayo inawezekana akaenda nayo nyumbani au akafanya chochote yeye ambacho anaweza akafanya. Huu ni kuchangamshana tu akili. Niko na wanangu kutoka Senti, au sio? Sasa nataka nianze na mwanangu hapa kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Dilasta.
Dilasta. Uko tayari kushiriki?
Uhakika.
Oya baba la baba.
Oza.
Unaitwa nani?
Dubu boy.
Dubu.
Yeah.
Dubu yani dubu.
Dubu.
Hichi kideli hichi japokuwa kisafi kinatakiwa kikusanywe, machungwa yawekwe humu. Sawa. Utakavyokusanya machungwa yote ukayaweka humu, basi mimi nitaenda kukupa zawadi kuhusiana na watoto au wadogo zako nyumbani wakina anko, au sio? Tuko tayari?
Yeah.
We baba.
Uhakika. Senti.
Sasa sharti ni moja wanangu, tusivunje masharti. Hairuhusiwi kuona. Yaangalie vizuri sasa hivi kwa sababu naenda kukufunga kitambaa usoni. Umeona? Oya wanangu, wote tulikuwa tunaangalia hapa. Kama naona tunasema naona. Ai, bana, usishike nilivyokuweka. Bana, mimi naenda na mshiriki wa pili. Ta la pili chukua ta. La tatu chukua ta. La nne. Anaenda kutafuta nne. Haya, bado anacheza mbavu, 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 mbavu. Anapata la nne anaweka. Anaenda kutafuta lingine. Anaenda kutafuta lingine. Ameanzia juu. Haya, hii hapa ili. Baba timekeeper niko na wewe. Mbili, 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 bado sekunde kadhaa kumaliza mchezo. Bado mbavu anapapasa. Bado mbavu, bado mbavu, bado mbavu anaenda kumwaga na aliyoweka. Bado mbavu. Bado mbavu, mbavu. Vipi hapo? Bado sekunde kadhaa. Bado moja, bado moja, bado moja. Mbavu anaenda, mbavu anaenda, mbavu, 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 bado sekunde kadhaa. Mbavu, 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 mbavu nga zimeisha baba. Bana, hongera sana. Jamaa ulibakiza mangapi? Mawili. Hongera sana.
Nimemalizia yaliyobaki.
Haya, sasa wanangu tulioshiriki pia tutapewa chochote, au sio? Ni kwa ajili ya watoto lakini sio mkajua ni hela wala nini. Na kuhesabia bwana Musa. 1, 2, 3, twende Musa. Ila. Twende Musa. Twende Musa. Twende Musa. Twende Musa. La kwanza anaendelea Musa kuyatafuta. Anaendelea Musa kuyatafuta. Musa anakwenda Musa, bado Musa anapapasa mpapaso, ameshika jiwe, sio. Anaenda Musa, ni mpapaso mpapaso mpapaso, mpipisi mpipisi, karudi nyuma. Haya, ili hapa jiwe haya. Anatafuta Musa, mpapaso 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 mpapaso. Hesabu dakika baba, Mpapaso, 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 mpapaso. Musa bado anatafuta. Musa atakuwepo pale tarehe 27, amepata lingine. Bado mawili tu Musa yapate. Haya, haya sasa kalipata Musa. Anaendelea Musa, anaendelea Musa, anaendelea. Tarehe 27 Mandela tukutane Musa eh. Utacheza michezo mingi sana dogo. Anaendelea Musa, ni kufagia. Sema na sekunde zangu. Bado sekunde kadhaa tu Musa uishe. Haya, bado sekunde kadhaa Musa uishe. Bado sekunde kadhaa Musa uishe. Bado sasa nyie mnamwambia bado. Haya, bado Musa, bado Musa anaenda kutafuta chungu. Eh? Imeisha Musa, simama. Funua. Usiondoke hapo. Angalia chini. Ah, Musa. Umetisha mwanangu, sio? Eh bwana, njoo mpe, usiondoke, kaa pale. Tunakuhesabia 1, 2, 3, twende Isaka. Isaka unamaliza mchezo, wewe ndo wa mwisho baba. Chukua yote. Haya, anatafuta, amechukua gunzi sio. Anaendelea kutafuta Isaka, anaendelea kutafuta Isaka, anaendelea kusonga mbele Isaka, anachukua kopo sio. Ah, anatafuta, anatafuta, achukua jiwe sio. Ah, anaweka chini. Isaka bado anaendelea. Isaka bado anaendelea. Isaka bado anaendelea. Isaka bado anaendelea. Tunahesabu dakika. Isaka ameanza kwanza mwanzo. Isaka anatafuta. Isaka anatafuta. Isaka. Isaka bado anatafuta. Isaka bado anatafuta. Isaka bado hajapata hata moja. Isaka bado hajapata hata moja. Isaka anakwenda, Isaka anakwenda, Isaka. Isaka. Haya Isaka. Haya Isaka. Haya Isaka. Haya Isaka, bado, bado Isaka. Bado. Haya, nakadiria, anaona nirudi huko, anaenda. Isaka, dakika zangu hapo. Isaka, Isaka amechukua kopo, imekoma. Anaenda Isaka. Anaenda Isaka. Anaenda. Bwana Isaka, dakika zimeisha. Simama hapo hapo. Simama Isaka. Simama. Haya, jitoe kitambaa. Angalia yako wapi? Ah, Isaka. Haya Isaka, pole sana mdogo wangu, au sio? Eh bana, kama kawa kama dawa, bado niko mtaani kuzungumza na wanangu baada ya kutoka Chanji pale Soweto, baada ya kutoka Jangwani, sasa nimefika Senti ambapo nimekutana na wanangu na tumecheza challenge, lakini kwa bahati mbaya hamna aliyepata. Sasa mimi siwezi kuondoka hivi hivi, lazima nitoe zawadi kwa sababu mtoko mkubwa ameniagiza kuhakikisha watoto nyumbani wanaenda kufurahi kutokana na zile challenge ambazo tunazicheza hapa. Nilikuwa na wanangu kibao, tumefurahi, angalau tumerefresh mind kwa sababu tulikuwa tumetulia, hatuna hili wala lile, au sio? Mimi nataka nitoe zawadi, ona. Hongereni sana wanangu, au sio? Oya we, oya oya oya. Oya oya, Isaka, Isaka boy, umetisha sana. Eh bana, mimi nitatoa vifaa vya watoto kwa ajili ya watoto, au sio wanangu? Chukueni basi soda pale wanangu.
Biko,
Leta soda.
Najua unajiuliza maswali mengi sana, ni fundi gani ambaye anaweza akarekebisha pikipiki yako, jenereta, pampu ya kuvuta maji. Lakini ndugu zangu wote ambao wanatumia guta, ni fundi mmoja tu ambaye anapatikana mkoani Rukwa, wilayani Sumbawanga. Ni fundi ambaye anafahamika kwa jina la Edo Fundi Pikipiki, wengi wao wanamuita Bonge, kutoka mitaa ya NBC Benki ng'ambo yake, anapatikana Sumbawanga. Kwa kipindi hiki, kama unahitaji fundi ambaye sio tapeli, fundi ambaye atakuelekeza ukweli kuhusiana na ubovu wa chombo chako, namaanisha pikipiki, guta, lakini jenereta na pampu ya kuvuta maji, basi ni mmoja tu anafahamika kama Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga mjini. Epukana na kutapeliwa, epukana na kudanganywa kuhusiana na ubovu wa chombo chako. Fika pale kwa Edo Fundi Pikipiki akurekebishie pikipiki yako. Na kwa msimu huu wa kiangazi, Edo Fundi Pikipiki ana taarifa njema kwa wananchi na wateja wake wote ya kwamba kwa mteja yoyote ambaye atapeleka pikipiki yake ama guta ama jenereta na pampu ya kuvuta maji kwa ajili ya service kubwa, basi kumwaga oili itakuwa ni bure kabisa. Cha msingi na sekondari ni kuhakikisha unafika pale kwa ajili ya marekebisho ama service kubwa ya chombo chako. Edo Fundi Pikipiki anajali usalama wa chombo chako, kwa maana jenereta, pampu ya kuvuta maji, pikipiki na guta. Wamiliki wa vyombo wote vya usafiri mkoani Rukwa wameshashtuka na mafundi matapeli. Kwa sasa wanafika kwa Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC benki pale ng'ambo yake. Lakini pengine unajiuliza utampata vipi Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC pale Sumbawanga? Basi acha nikupe mawasiliano. Chukua namba hii hapa 0763 10 00 43. Anaitwa Edo Fundi Pikipiki kutoka mitaa ya NBC. Edo Fundi Pikipiki, usalama kwanza.